Moja kati ya kivutio ambacho kinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani ni pamoja na mto Wami, na ukiwa katika mto huu basi utaweza kuona wanyama kama kiboko pamoja na mamba. Na kama unavyoona basi Mheshimiwa Pindi Chana akiwa katika mto Wami kuja kujionea, kuangalia vivutio ambavyo vipo ndani ya mto huu. Na hivyo basi nimeweza kuongea naye mara baada ya kufika katika mto huu, anazungumziaje?
Hapa ni mbuga yetu ya Saadani, na hapa ni mlango ambapo mto Wami unakutana na bahari. Maji ya mto Wami yanakwenda baharini. Hili ni eneo muhimu sana kwa utalii maalum. Kuna utalii wa utafiti, utalii wa bahari na mto Wami. Kwa hiyo ni muhimu sana Watanzania tufike hapo. Naomba niutangazie umma na kutoa mwaliko. Kwa kweli hili ni eneo ambalo ni la kipekee pale ambapo mto Wami unakutana na bahari, na hili ndio lango maalum la kukutana bahari na maji ya mto Wami hapa Saadani. Kwa hiyo hili ni eneo anaita unique. Ni eneo unique la utalii. Utalii aina hii huwezi kupata eneo lingine. Kuna mahali kuna fukwe za bahari, kuna fukwe za maziwa, lakini hapa kuna fukwe za mito. Hapa ni fukwe maalum ambapo pia unaweza ukaona jinsi gani maji yanayotoka Wami yanakuja kuingia baharini. Kwa hiyo hili ni lango maalum. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuendeleza utalii na ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Kwa kweli Tanzania tuna vivutio vingi sana. Wakati umefika kuendelea kuwaalika wananchi wa ndani na nje ya nchi. Karibuni sana hii mbuga yetu ya Saadani, vivutio ni vingi, maajabu, miracles ni nyingi, na utaweza kuexperience unforgettable Tanzania. Tunasema tumerithishwa, tumerithishwa Royal Tour oye! Mama Samia Suluhu Hassan daktari wetu oye! Rais wetu mpenda.
Sababu kubwa inayotofautisha hifadhi hii na hifadhi zingine katika Afrika ya Mashariki ni hifadhi hii nyika kukutana na bahari ya Hindi. Kutoka hapa katika hifadhi ya taifa ya Saadani, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.